Ndio masaibu yaliyompata Silas Mwongora, mshukiwa wa wizi wa ndama. Ghadhabu za wakazi katika soko la Katheri ziliwekwa bayana kwa kichapo cha mbwa walichompa mtuhumiwa huyu katika eneo la Imenti ya Kati. Kulingana na wakazi, ndama huyu aliibwa katika eneo la Kirukuru kutoka kwa mwenyewe aliyetambulika kama Henry Muriera akiwa malishoni.
Vile alikuwa na ng'ombe hiyo na mwenyewe alikuwa ametoka mbali akiitafuta. Akaambiwa ng'ombe yake imepatikana huko. Huyu mtu akishikwa saa hii afungiwa kabisa na hawezi kutolewa huko.
Ararĩthĩtie ũguo nũnjĩro ng'ombe au.
Hata hivyo, mshukiwa alijitetea akisema kuwa alimpata ndama huyo kutoka kwa mwanamume mmoja katika soko la Kithaku wakiwa na maagano ya kuwa wangegawana hela baada ya kumuuza. Alipokaidi lengo lao la kumuua, wakazi walimpeleka pamoja na ndama huyo katika ofisi ya mkuu wa tarafa. Mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kithongo huku uchunguzi ukiendelea. Eunice Omolo, QTV.